Bana, ndugu yangu, haya maisha yana siri kubwa sana. Usimwone mtu ametoboa maisha, anakimbiza, anatembelea magari, ukajua kwamba eti kwamba amepata tu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Haya maisha ndugu yangu yana siri kubwa sana. Vijana wenzangu, mimi nawashauri tutafute pesa sana. Kama wewe mkulima kama mimi hapa, tukomae kwenye kilimo, na kama wewe ni mfanyabiashara, komaa kwenye kufanya biashara, na kama wewe ni mvuvi, komaa tu kwenye uvuvi, na kama wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo, komaa kwenye ujasiriamali. Hata mimi mlima bustani mdogo mdogo, na mimi nikomae tu, ipo siku yangu tu moja. Hapa naelekea zangu kwenye bustani yangu, niende, kuna sehemu sijamwagizia maji kwenye bustani yangu, ina maana niende. Lakini kuna msemo mmoja unasema kwamba mbuzi kamzaa mmewe, lakini hakuwa na maana hiyo. Mi naweza nikasema kwamba mpe ripoti ripota hizi, mpe ripoti ripota hizi. Unaona, ukampe ripoti ripota hizi ripoti. Mimi naitwa Miuno ya Umbwa, kijana tu mmoja mstaarabu, kijana hana shida kabisa, kijana anayejishughulisha. Napenda sana kulima, mimi nalima sana ndugu yangu. Kwa hiyo ukiniiga mimi upotei, ila ukiwaiga wale utapotea. Mimi naelekea zangu shamba, niende nikalimelime kidogo.